Naibu wa Rais William Ruto amewataka viongozi wanaotaka katiba ifanyiwe mageuzi waweke mbele mahitaji ya wananchi. Ruto anashikilia kuwa azma ya kubadilisha katiba haifai kuwa katika msingi wa kufanikisha mahitaji ya kibinafsi ya wanasiasa. Ruto aliyasema hayo baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la AIC Embakasi Kusini hapa jijini Nairobi.
Yale tunatarajia isiwe ni mambo ya kibinafsi ya viongozi. Tujue Kenya kuna Wakenya milioni 45 na wao wako na haki kama vile viongozi wako na haki, na mambo yao kwa sasa wanajali sana vile watoto wao watasoma, vile biashara zao zitaamka tena, vile nafasi zao za kazi zilizopotea zitapatikana tena, vile tutafufua uchumi, vile tutahakikisha kwamba korona haiwezi kudhuru wananchi wengi.